Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nimefanyaje? Unanipiga afande. Unanipiga. Kweli.
Yes, back to the business. Karibu sana kupitia Danny Dee TV, Home of Entertainment. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzipata hapa. Ni kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe, big up sana kwako, na kama bado jiunge na sisi na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zote hizi kila siku. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nina big story kuhusiana na Baraka Da Prince, moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye tasnia ya muziki kwa hapa nyumbani. Iko video clip ambayo imesambaa kwenye social media, sana sana kwenye kurasa za Instagram za watu tofauti tofauti ambayo kwenye video hiyo Baraka Da Prince anaonekana yuko polisi ama yuko katika kituo cha polisi, na inavyosemekana kwamba amekamatwa na polisi, lakini kukamatwa kwake mpaka sasa hivi hakuna taarifa ambayo imetolewa kwamba ni kitu gani ambacho kimesababisha Baraka Da Prince kushikiliwa na jeshi la polisi na ni kitu gani ambacho kimeweza kumtokea Baraka Da Prince. Mpaka sasa hivi hatujasikia tamko lolote kutoka kwa aidha Baraka Da Prince ama kutoka katika kituo chochote cha polisi ambacho Baraka Da Prince, kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, ni kwamba anashikiliwa na jeshi hilo. Baraka ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii sana sana kwenye Instagram, amekuwa akiposti picha za hapa na pale akiwa na mpenzi wake, anamzungumzia mtoto mzuri Naji, mmoja kati ya kina dada pia ambao wana mvuto sana. Sasa kupitia taarifa ambazo zipo na zinaendelea kusambaa kwamba inasemekana pia huenda chanzo cha kukamatwa kwa Baraka Da Prince inawezekana ikawa ni mpenzi wake huyo huyo Naji. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, inasemekana kwamba huenda ndo amefanya ama amesababisha mtu mzima Baraka akamatwe, kwa sababu baadhi ya watu wa karibu wamekuwa wakimwonya Baraka kwamba aachane na Naji kwa sababu ipo siku atakuja amkute matatizo ama atakuja kumkuta makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo zipo bado hazijathibitishwa chanzo cha Baraka Da Prince kukamatwa, lakini bado haijatoka taarifa kutoka kwa jeshi la polisi ni kitu gani ambacho kimesababisha Baraka Da Prince kuweza kukamatwa. Though kwenye hiyo video ambayo inamuonyesha Baraka Da Prince amekamatwa, yuko pia na mpenzi wake ama ameambatana na mpenzi wake Naj, yuko pembeni kama kawaida, huku Baraka Da Prince anaonekana akiongea maneno ambayo kama ni ya kusikitisha ama ya kuhuzunisha kuhusiana na kukamatwa kwake. Sasa bado hakijafahamika kitu ambacho kimesababisha mtu mzima Baraka Da Prince kuendelea kushikiliwa na jeshi la polisi. Ni simple sana, ili uweze kufahamu ama uendelee kujua taarifa kuhusiana na mtu mzima Baraka Da Prince ambacho kimemkuta, wewe baki na sisi na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu vyote ambavyo vinaendelea. Na hii ni kupitia Danny Dee TV pekee. Hii ndio sehemu ambayo itakujuza na kukutaarifu taarifa za kwanza kabisa ama taarifa za awali kila ambapo zinakuwa zinatokea. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Siku hizi bana, hata kondakta wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu akupi kama hataki.